Madaktari nchini KMPDU wamelalamikia kucheleweshwa kwa malipo ya mishahara yao ya mwezi wa Februari kutoka kwa kaunti hiyo. Hii ni kinyume na ahadi iliyotolewa na baraza la magavana ili kuleta mabadiliko kwenye kaunti na kuinua sekta hiyo. Sasa wanahoji kuwa huenda ikawa vigumu hata zaidi kuendeleza kazi zao.
Kwa mujibu wa muungano huo, wahudumu wa afya wamekumbwa na changamoto kwa miaka 10 sasa, huku serikali nyingi za kaunti zikishindwa kuweka kipaumbele mahitaji ya wahudumu hao wa afya.
You don't need to have disruption of services because money meant for paying workers in the counties has not been sent to the counties or to the workers. And whatever it is between the county governments and national government that may make it to have delays in disbursement, I think it's a time that the Treasury can come with a mechanism and a framework to ensure that just the same way we have TSC paying teachers on time, the same way we have Judicial Service Commission paying magistrates and judges on time, the same way we have Police Service Commission paying police on time without delays, the same way national government pay all the workers mid-month, it's high time that the healthcare workers in the county befit some dignity in terms of their salary payments.
Tatizo hilo limehusishwa na kuchelewa kwa utoaji wa fedha kwa kaunti kutoka kwa serikali kuu. Madaktari hao wakieleza hali ilivyo, baadhi ya wahudumu wa afya ambao wameendelea kukumbwa na matatizo si haba.
Majority of workers, healthcare workers in the counties are faced with non-payment of statutory deductions. That means they can't access even the care that they're giving. Now the loans and the loaning institutions are following healthcare workers left, right, and centers. The healthcare workers are receiving a lot of warnings and informations from the landlords regarding the delay, continuous delay in payments of their rent.
Wizara ya Hazina nchini bado haijapatia kaunti mgao wao wa fedha na kusababisha kuchelewa kwa mishahara ya mwezi wa Februari. Maafisa wa afya wameendelea kuiomba hazina hiyo ya kitaifa kuafikia suluhisho na kukomesha visa sawia. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Shukran Cecilia Lubanga kwa taarifa hiyo. Rais